Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ana Jose bwana, hii inaitwa Swahili Media. Kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha tu kwamba umesha subscribe katika hii YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Bwana, final tunasema michezo rasmi imeweza kurudishwa ndani ya nchi ya Tanzania katika kipindi hiki cha corona ambapo nchi nyingi zilikuwa zimekataza mikusanyiko ambayo sio lazima kama michezo na vitu kama hizo, watu wakiendelea kukaa majumbani kwao na nini, tunaita kipindi cha karantini. Sasa Tanzania tayari wameruhusu michezo iendelee kuchezwa licha kwamba tunafahamu nchi mbalimbali zimesharuhusu ligi zao kuendelea. Sasa leo katika nchi Tanzania ambapo klabu ya Young African ilikuwa ikicheza dhidi ya KMC katika mchezo wa kirafiki, mchezo ambao umewakutanisha miamba hao wawili hapa Bongo, ambapo katika hali ya kushangaza klabu ya Yanga imeweza kuchabangwa magoli 3-0, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea hii leo. Goli 3-0 si masihara of course, kwa sababu tunafahamu uwezo wa Yanga.